Za kilimo. Kwingineko, serikali inapunguza shinikizo kwa hazina ya taifa ya sarafu za kigeni kwa kuweka mikakati kadha wa kadha ili kuhakikisha uwepo wa sarafu ya dola. Waziri wa Kawi Davis Chirchir anasema mpango wa serikali kununua mafuta kutoka nchi za kigeni na kisha kulipia baada ya kipindi fulani utasaidia pakubwa kuimarisha uchumi wa taifa ambao umeendelea kudorora. Waziri Chirchir alisema kipindi cha miezi 3 kwa Kenya kuanza kulipia mafuta hayo yanayoagizwa kutoka nje ya nchi na wauzaji wa mafuta kulipia bidhaa hiyo kwa kutumia shilingi badala ya dola, kupunguza uhitaji wa dola ya Marekani na hivyo kupunguza shinikizo kwa hazina ya sarafu hiyo. Akizungumza mjini Nakuru alipozindua mfumo mpya wa tanki la mafuta kwenye kampuni ya mafuta ya Kenya Pipeline, waziri alihusisha uhaba wa dola na sera mpya ya serikali ya Marekani kutokana na janga la COVID.
Cushion ourselves from a further sliding of the shilling over that period, but more importantly, make the dollars available for the rest of the macro economy, because the dollars that we consume in petroleum, which accounts for up to 35% of the total forex requirement for the country, are the same dollars which are competed by pharmaceutical, for the food security, for everybody else who is operating in this market. So by slowing down and operating on deferred LCs for 6 months, or aging LCs for 6 months before we pay them out, we basically are reducing the pressure on the shilling. We are ensuring that those dollars are available for the rest of the market. And I think we've done well in curtailing the fast depreciation of the shilling.
Chuo kikuu cha KCA hapa nchini kime